Katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi nyingine njema, nataka nikuletee neno la Bwana na ujumbe, najua ya kwamba unataka kukubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Zinaachiliwa nywele zako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako inaachiliwa.
Yes. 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 Hey, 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 hey.
Haleluya!
Hey.
Sema inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa.
Inaachiliwa. Inaachiliwa. Inaachiliwa.
Jehova ameamua, ameamua, ameamua.
Yes. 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 Hey.
Sasa tukitoka hapa, malaika watembee kwako, alafu waende waangalie picha yako na nywele yako mahali walifunga, leo watasomeka.
Yes. Yes. Eh. Yes. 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 Yes.
Shetani na watu yake wote watalala 4 4 4 4.
Yes. 4, 4, 4, 4.
Kutoka hapo, kutoka hapo, hata kama huna uwezo, Mungu atakutumia.
Yes. Hapo. Amen. Hey. Amen.
Hata kama huna uwezo, malaika wako, hata kama ni maserufi na makerubi, kuja dadi, leo nimekutuma.
Yes. Yes. Yes.
Wale hawajisikii, enda uchukue hiyo nguo yako. Hiyo ilifungwa kwa mganga, enda uchukue. Hawezi wakakushika. Enda ukachukue.
Yes.
Enda ukachukue.
Yes.
Enda ukachukue.
Yes.
Enda uchukue. Nguo yako imeshukuliwa.
Yes. Yes.
Unarudishiwa.
Yes.
Unarudishiwa.
Yes.
Unarudishiwa.
Yes.
Unarudishiwa.
Yes.
Unarudishiwa.
Amen.
Unarudishiwa.
Amen.
Upako wako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako, ndoa yako, kazi yako, gari yako, biashara yako, unarudishiwa.
Amen. Inarudishwa. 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 Yes. In Jesus name. Hey.
Unafanya nini?
Inarudishwa.
Biashara inarudishwa.
Yes.
Chochote waliiba leo inarudishwa.
Inarudishwa. Inarudishwa.
Inarudishwa.
Inarudishwa.
Inarudishwa.
Inarudishwa.
Unarudishiwa.
Inarudishwa.
Unarudishiwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa Jesus Winner, shuka leo, shuka kwa kila familia.
Yes. Yes. Yes.
Yesu wa Nazareti.
Yes. Hey, hey, hey.
Oh yes. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ameamua, na kama ameamua, waganga wataongea, wachawi wataongea, majini haitaongea, imeshikwa mateka.
Yes. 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 Yes.
Sasa ni wakati wako uende ukanyakue baraka yako.
Yes. Yes. Yes.
Sema nanyakua, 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 nanyakua.
Nanyakua. Nanyakua. Nanyakua. Nanyakua.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hey.
Na ukinyakua kile ulinyang'anywa ianze kurudi.
Yes. Yes. Yes.
Kama ni gari ianze kurudi.
Yes. Yes.
Kama ni mtoto aanze kurudi.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waanze kurudishiwa, waanze kurudishiwa.
Amen. Amen.
Kama ni kipawa urudishiwe, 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 urudishiwe.
Yes. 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 Hey. Inarudishwa.
No more. Soma.
Nitauvunja uwezo wa Waashuru.
Nitauvuja, angalia, nitauvuja uwezo wa Ashuru. Wako chini wote, wamefuja fujwa, wamefanya nini?
Wamevunja vunjwa nchini mwangu.
Alafu
Nitawakanyanga kanyaga.
Haya. Hawa nimekupatia ruhusa, kanyaga kanyaga vile unataka, kanyaga kanyaga miguu yao, kanyaga kanyaga, nitawakanyaga kanyaga, nitawakanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Sema nitawakanyaga kanyaga.
Nitawakanyaga kanyaga.
Jehova amesema atawakanyaga kanyaga.
Yes. Yes.
Sema watakanyagwa kanyagwa.
Watakanyagwa kanyagwa.
Walitukanyaga, tutawakanyaga.
Yes. Kanyaga.
Walitukanyaga, tutawakanyaga.
Yes. Yes.
Walitukalia,
Yes.
Tutawakalia.
Yes.
Walitufunga, tutawafunga.
Yes. Yes.
Wakanyaga kanyage.
Yes.
Kanyaga kanyaga.
Yes. Hey.
Kanyaga kanyaga.
Yes.
Kanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga. Kanyaga. Kanyaga kanyaga.
Bwana Yesu atawale.
Ambia tutakanyaga mpaka Yesu atawale. Yesu ako ndani yetu na sisi tuko ndani yake.
Yes. Yes.
Lazima tutawakanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Tutawakanyaga kanyaga.
Yes.
Walitukanyaga, sasa tumepatiwa uwezo, tutawakanyaga kanyaga.
Yes. Ndio. Yes. Hey.
Hiyo Kiswahili ni mzuri. Hebu ongea mzuri.
Tutawakanyaga kanyaga.
Tutawakanyaga kanyaga.
Wewe dolari wewe. Ongea.
Tutawakanyaga kanyaga.
Tutawakanyaga kanyaga.
Ambia kanyaga kanyaga.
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 Hey.
Leo mapepo haiongei. Tumeitangazia. Hata kama ni ya Nanyuki, hata kama ni ya Nyeri, ni ya Murang'a Gaturi, ni ya Kitui, ni ya huko Western, ni ya Mombasa, ni ya huko Machakos, ni ya Kiambu, tutaikanyaga kanyaga.
Yes. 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 Western. Yes. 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 Kanyaga kanyaga. Hey.
Tutaikanyaga kanyaga.
Yes.
We have authority.
Yes.
Maliza pastor.
Nitawakanyanga kanyanga katika milima yangu.
Katika mlima yangu ni wapi?
Jesus Winner.
Jesus Winner.
Hapa ndio tutamkanyaga.
Yes.
Devil, you are defeated.
Yes.
Devil, you are liar.
A liar.
You are liar.
You're a liar.
You are liar.
You're a liar.
Hautatuweza.
Yes. In Jesus' name.
Shetani hata tupigia huko Nanyuki atupigie hapa.
Yes.
Hapa tutamkanyaga kanyaga.
Kabisa.
Hata tupigie huko Murang'a Mwagi akuja tukanyagie hapa.
Yes.
Hapa tutamkanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Alafu
Nitawaondolea watu wangu nira ya dhuluma yao.
taondolea nila Very good.
Kile ulifungwa, kile uliwekwa kwa shingo, kile iliharibu uso yako, kile iliharibu biashara yako, leo tutaondolewa.
Yes. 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 Yes.
Tutaondolewa.
Yes.
Tutaondolewa.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu tumalize.
Nitawaondolea watu wangu nira ya dhuluma yao
Nira ya dhuluma yao na vizigo.
na mizigo. Yes.
Hey. Ambia mwenzako hakuna baria iko hapo leo.
Hakuna baria iko hapa leo.
Hakuna baria tena.
Hakuna baria tena.
No barrier again.
No barrier again.
Hiyo baria inaondoka.
Yes.
Itaondolewa sasa.
Yes.
Hiyo kizuizi ilifunga maisha yako kitaondolewa
Yes. Yes. Sasa.
Ambia mwenzako sasa.
Yes.
Baria inaondolewa.
Baria inaondolewa.
Baria inaondolewa.
Baria inaondolewa.
Baria inaondolewa.
Baria inaondolewa.
Alafu basi
mizigo ya mateso yao.
Haya ya mizigo.
Mizigo ya mateso yao.
Yes.
Mizigo waliokuwekelea.
Yes.
Mizigo ya shida.
Yes.
Ya magonjwa.
Yes.
Ya utasa.
Yes.
Ya kutoinuliwa.
Yes.
Inaondolewa
leo.
Waliobebe Wewe unabeba mizigo.
bebeshwa. Yes.
Na sio ya baraka.
Ndio.
Ni ya shida.
Yes.
Hata ukienda kufanya biashara, kazi yako ni kubeba mahembe kutoka Githurai mpaka Kawangware, na hakuna kitu inanunuliwa.
Yes. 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 Yes.
Mungu amesema mizigo hiyo iko juu yenu, mizigo ya shida, Mungu ataiondoa.
Yes. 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 Yes.
Ataiondoa. Ataiondoa.
Yes.
Ataiondoa.
Unabeba mizigo sio yenyu.
Ndio.
Kila siku ni mapepo inakupiga unalala ukitupa miguu. Hiyo mizigo inaenda.
Yes.
Hiyo mizigo inaenda.
Inaenda leo.
Inaondoka leo.
Leo.
Umebeba mizigo ya kutosha.
Yes.
Mungu anakuondolea.
Yes. In Jesus name.
Hata kuna wanaume hapa anapataka msichana anamsaidia, akifika kumuoa anakuacha. Hiyo mizigo unaondolewa.
Yes.
Maliza. Maliza.
Huu ndio uamuzi wake.
Huu ndio uamuzi wa Jehova. Hey, sio Pastor Mwai. Uamuzi wa Jehova. Mwenyezi Mungu aje
Yes. Kuhusu dunia yote.
Sema, rudia hapo tena mzuri hivyo.
Huu ndio uamuzi wake Mwenyezi Mungu kuhusu.
Uamuzi wake Mwenyezi Mungu aje. Aje.
Hii ndio adhabu atakayotoa juu ya maadui wetu.
Hii ndio adhabu atakayetoa juu ya maadui wetu.
Hey!
Adui wako.
Yes.
Adui wako.
Yes.
Adui wako.
Yes.
Leo aamue kuenda, kama hataenda tutamuzika.
Yes. Ndio.
Tutamuzika.
Ndio.
Asipoenda tutamuzika.
Yes.
Huu ndio uamuzi wako.
Yes.
Huu ndio uamuzi wako.
Yes.
Aje.
Kama Mwenyezi Mungu
Kama Mwenyezi Mungu ameamua, ni nani atakayeweza kubadilisha uamuzi wa Jehova?
ameamua, ni nani atakayeweza kubadilisha uamuzi wake? Hey! Hey!
Haleluya!
Hallelujah!
Hey, nani anaweza nigusa sasa? Kama Mungu ameamua, my brother, mwaka huu utaingia ndege, hakuna mtu atabadilisha.
Amen. Yes.
Kama ameamua, nani ataweza kubadilisha?
Yes. Hakuna.
Nani ataweza kubadilisha?
Hakuna.
Sema hakuna wa kubadilisha.
Hakuna kubadilisha.
Mwambie sibadilishiwi.
Sibadilishiwi.
You are going to get original.
Amen. I receive it.
Sema original.
Original.
Biashara original.
Original.
Kazi original.
Original.
Ndoa original.
Original.
Baba, kama Jehova wa Yesu Kristo mwana wa Mungu,
Kama Mwenyezi Mungu na kama amepania
kama amepania kutoa adhabu juu ya maadui wetu, ni nani atakayempiga?
kutoa adhabu juu ya maadui wetu, ni nani atakayempinga?
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Hiyo moto inaenda kuzimu. Shetani leo atatetemeka. Atawashiria baraka zako. Saa hii anatetemeka. Anatetemeka. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 3.
Yes. Mwanzo 35.
Au soma kuanzia 1 ukimbia haraka.
Mwanzo 35 mstari wa 3.
Yes. Kuanzia 1 soma.
Siku moja Mungu alimwambia Yakobo, anza safari.
Siku moja Mungu alimwambia Yakobo, anza safari. Yakobo wakati alitoka kwa anko yake, akaenda katika nchi ambayo alikuwa ameahidiwa. Alikuwa amepitia mahali kunaitwa Betheli, mahali malaika wa Mungu walitembea wakipanda wakishuka.
Akishuka.
Sasa alipoenda kule, alienda akaenda akakutana na watu wengine wabaya, wakashika msichana wake Daina. Aliposhikwa watoto wake Simeoni na Lawi wakajiripishia, wakaua wale watu walikuwa yule kijana alikuwa ameshika dada yao, naye wale watu wakawa kinyume na nani?
Yes.
Na Yakobo. Mungu akatokea Yakobo akamwambiaje sasa Pastor Mathenge watu washike?
Anza safari.
Anza safari. Ambia mwenzako safari inaanza.
Safari na Yes.
Safari ya baraka. Oh, haleluya.
Amen.
Mahali tulikosea njia, tunarudi hapo sasa.
Yes. Yes.
Tumepigwa ya kutosha.
Yes.
Tumemalizwa ya kutosha.
Yes.
Sasa Jehova analeta sauti.
Yes.
Akasemaje? Anza safari.
Anza safari.
Aje.
Uende kuishi Betheli
Uende uishi Betheli
na kunijengea humo madhabahu Mimi Mungu
na kunijengea humo madhabahu,
Mimi Mungu niliyekutokea
niliyekutokea wakati ulipomkimbia kaka yako Esau.
wakati ulipokimbia kaka yako Esau, basi
Basi Yakobo akawakimbia jamaa yake na wote waliokuwa nao.
Yakobo akawakimbia jamaa yake na wote waliokuwa nao.
Tupilieni mbali sanamu za miungu ya kigeni.
Tupilieni mbali. Ambia mwenzako, washiria miungu ambayo ulikuwa umebeba, washiria umaraya, washiria usherati, washiria mambo mabaya, washiria mushene.
Wachilia miungu. Yes. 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 Yes.
Urudi Betheli. Sema rudi Betheli, rudi Betheli, rudi Betheli, rudi Betheli, rudi Betheli.
Yes. Rudi Betheli. Rudi Betheli. Rudi Betheli. Rudi Betheli.
Betheli ni mahali Mungu anaongeaga. Rudi kwa connector wako.
Amen.
Sema my connector.
My connector.
Rudi kwa connector yako.
Rudi kwa connector.
Hapo Betheli ni mahali Yakobo aliongeleshwa.
Yes. Yes.
Jehova sasa ameona ni kubaya.
Ndio.
Akamrudi, akamwambia rudi, rudi Betheli.
Betheli.
Ukiona maisha ni mabaya, rudi Betheli.
Amen.
Mwambie rudi Betheli.
Rudi Betheli.
Akarudi Betheli. Alafu
Mjitakase na kubadili mavazi
mjitakase
Na kubadili mavazi yenu machafu, kisha
yenu. Kisha tutakwenda Betheli ili nimjengee madhabahu Mungu aliyenisaidia siku ya taabu,
tutakwenda Betheli ili nimjengee madhabahu Mungu aliyenisaidia siku ya taabu, Mungu ambaye amekuwa pamoja na mimi popote nilipokwenda.
Mungu ambaye amekuwa na mimi popote nilipokwenda. Basi haleluya,
Oh, haleluya.
Ambia mwenzako, nitarudi Betheli, nitarudi kwenye makutano ya njia.
nitarudi Betheli, nitarudi,
Sema nitarudi kwenye makutano ya njia.
nitarudi kwenye makutano ya njia.
Unaweza tokea Jehova, unaweza toroka mahali Mungu anaongeaga, unaweza sahau, unaweza toroka, lakini wakati umefika turudi kwenye makutano ya Betheli, turudi kwenye makutano ya Betheli.
Yes. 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 Yes.
Uko Betheli kuna baraka yako.
Ndio. Yes.
Uko Betheli hakuna adui atakuweza.
Yes. Yes.
Uko Betheli kuna madhabahu ya Jehova.
Yes. Yes.
Uko Betheli ukiinua madhabahu hakuna adui atakuweza.
Yes. Yes. Yes.
Uko Betheli.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Ambia mwenzako Betheli, mwambie Betheli, mwambie Betheli.
Hey. Betheli. Betheli.
Sema leo, wewe ukibarikiwa, hata watu wenyu wote,
Leo. Yes. Yes.
watu wabarikiwe, wabarikiwe.
Amen. I receive it now.
Sema nitapokea.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda yale Mungu ametenda. Kuna huyu brother, ni wale baadhi ya wale wamekuja hapa kama wamevunjika miguu na Mungu anawaponya katika jina la Yesu Kristo.
Asifiwe.
Amen.
Jina ni Daniel Kamunya.
Ndio.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Nimekuja kushuhudia ukuu wa Bwana. Nilipata ajali, ilikuwa mbaya.
Pole. Pole.
Mungu aliniokoa katika mauti.
Mungu Aha.
Wale waliona gari hawakuamini nilitoka kwa hiyo gari.
Ndio.
Nilipopelekwa Kijabe, daktari hakuwa anaamini kwa sababu hata hakukuwa damu, hata kama nilifujika. Ilipofika 31st niliamua kwamba sitatembea na miti tena, na namshukuru Bwana kwa sababu naweza kutembea na miguu yangu.
Aha. Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Sasa amepona. Sifa na utukufu kwa Yesu.
Mtazamaji, kuna mama ni baadhi ya wale wamepona kansa, na alikuja hapa akiwa na kansa, na tulipomuombea kansa imepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Naomi Kamau.
Eh?
Naitwa Naomi Kamau.
Ndio.
Nataka kushukuru Mungu wa Jesus Winner.
Eh.
Ameniponya.
Ndio.
Nimekuwa mgonjwa wa breast cancer.
Eh.
Sasa nimepona na ninashukuru Mungu
Eh. Ndio.
kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nitafanywa surgery, lakini Mungu wa Jesus Winner amenishikilia, sikukatwa matiti.
Eh. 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 Eh.
Nashukuru Mungu wa Jesus Winner na sifa utukufu zote simrudie Mungu.
Eh. Sasa madaktari walipima wakasema imeisha.
Nimeenda mpaka nimeenda India, nikawekwa kwa mashini na nikaambiwa sina kansa.
Eh. Eh. Cancer, no cancer.
Imeisha.
Amen.
Nashukuru Mungu wa Jesus Winner, sifa na utukufu simrudie Mwenyezi Mungu.
Eh. Amen.
Mtazamaji wangu, Kuna huyu mama alikuwa amekaa zaidi ya miaka 8 bila mtoto, lakini sasa anashuhudia Mungu amemtendea katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Mama Kirufe ama Nancy.
Ndio.
Nilikuwa na shida ya kufungana tubu zangu, sijapokea mtoto.
Ndio.
Dadi kupitia Roho wa Mungu alikuwa akiniambia, dada, ninaona operation mbele yako, sikuwa nikijua ni nini.
Ndio.
Wakati nilienda hospitali nikaambiwa pengine nifanyiwe operation. Mimi nilirudi tu hapa. Pastor akasema wale wamama wamekaa miaka 7 na wamepokea watoto wakuje hapa ili tupokee wa malaika.
Ndio hiyo.
Niliweza kukimbia kwa imani, nikasalimia mama mmoja nikamwambia alikuwa na miaka 16.
Bila mtoto.
Nikamwambia na amepokea.
Ndio.
Nikamwambia wacha nipokee huyo malaika. Na nikapokea kwenda kupimwa nikaambiwa niko na mimba. Akifika miezi 5 niliweza kuanguka kwa stair. Nikagongwa mguu, nikakuja hapa, nikaambia pastor mguu inauma, akaniombea.
Ndio.
Sade uchungu ikawa mingi juu kulikuwa Wednesday, Sade uchungu ikawa mingi sana, nikawa nafikiria vile nitakuja hapa niambie dadi nasikia tumbo uchungu. Nikasikia ameitana jina Nancy, nikashindwa kwani ni mimi. Mara ya kwanza, ya pili akasema Nancy ako na mimba na inataka kutoka.
Ndio.
Nikakaa chini, sikuwa nikidhani ni mimi. Akasema mara tatu, nikasema wacha nitokee pengine ni mimi. Kukuja akaniambia ni wewe. Na hiyo mimba inataka kutoka.
Ndio.
Mimi nililia, nikaona upendo mwingi wa Mungu.
Ndio.
Akaniambia hiyo mimba haitatoka na utazaa na itafika wakati.
Amen.
Nikakuja tena mahali akiwa sasa kukaribia, nikakuja pale akisoma picha akaniambia dada, roho ya operation ishindwe. Akaniombea tu hivyo, hakuniambia hata siku yenye nitazaa. Mimi nikawa na imani tu na hiyo neno tu alisema. Mimi nikakaa tu na imani na kugojea Mungu. Wakati wa kujifungua nikatumia teacher message kamwambia nimeenda kujifungua aniombee.
Ndio.
Sasa kufika mahali nilikuwa naenda wakaniambia bado njia haijafunguka sana, nikaenda Pumwani, njia ikafunguka na mtoto hatoki.
Ndio.
Sasa wakaniambia usiku, wewe pengine tukupeleke ufanyiwe operation. Mimi nikamwambia haina shida, nimekubali, lakini nilikuwa tunajua ile neno pastor alisema itafanya kazi na malaika wa Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Kweli.
Simu ilisimika, sikuwa na mtu nitaambia nimeenda kufanyiwa operation juu kulikuwa saa 6 ya usiku. Lakini nikaambia Mungu nikumbuke.
Akakukumbuka.
Kwenda huko ndani mtoto aliweza kutoka kimiujiza, wakafurahi.
Ndio.
Mimi nikasema sifa zote na shukrani simu.
Mishipa ilikuwa imefungana kwa muda gani?
Mtoto huyu mwingine ako na miaka 8.
Miaka 8. Kwa hivyo ulikuwa umekaa miaka ngapi bila mtoto?
Kama miaka 8 hiyo. Juu nilikuwa tu na shida, hata huyu mwingine ni wa kuombewa.
Amen. Ni wa kuombewa. Kwa hivyo hata huyo mwingine alikuwa miujiza pia. Na huyu ni wa muujiza.
Na huyu nikapokea kijana naitwa Samuel Ihura, nikasema sifa zote na shukrani zimrudie Mungu.
Amen. Zirudie Mungu.
Amen.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina ni Gloria Mwamburi, nimeokoka na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Wapendwa, wakati nilipoingia katika kanisa hili, nilikuja Disemba ndiyo nikaingia katika kanisa hili. Mtoto wangu amenileta kaniambia, mama, nitakupeleka pale uende uone hilo kanisa kama kweli litakufaa. Wakati nilipoingia sasa, sisi tunakuenda vile tunavyoenda kanisani kwetu, tunaingia saa 4:30. Tukija tumechelewa, ninashindwa hata kutembea. Lakini wapendwa, nilimshukuru Mungu nilipoingia kanisa hili, yani nilisikia utukufu wa Mungu, yani umeanza kutembea katika mwili wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, mimi nimepelekwa mahospitali, nikienda nikipigwa picha, nikifanyiwa scanning, nikipimwa damu, inaambiwa damu imekataa mashini. Sasa nikashindwa, nikamwambia Mungu, wewe unajua. Basi nilipoingia mahali hapa nikaketi pale. Nilipoketi pale, mtumishi wa Mungu alipita. Alipopita akanitazama, akaniambia mama, simama. Nikasimama. Niliposimama akaniambia, mama, uko na presha na sukari na hata mguu wako wenyewe unaganda. Hiyo ni sababu ya nini ya mfupa mgongo umeachana. Wapendwa, nikasema asante Mungu, maana hivi Tayari nimepata uponyaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana magonjwa yalikuwa hayaonekani. Nimezungushwa hata mpaka mimi mwenyewe nikafikia mwisho. Hata nikija hapa, yani nilikuwa nimetandwa na wingu la mauti kabisa. Hata nikawaambia watoto wangu, sasa nimefika mwisho, mnipige picha ya kuweka kwenye jeneza.
Ndio.
Basi mmoja akakasirika sana, wengine hawakujua ni picha ya nini. Sasa wapendwa, wakati nilipoendelea kuja hapa, nashukuru kwa yale maombi yanayoanza kuombewa kanisa hili, nimeona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na injili iliyoko hapa hakika ni ya kweli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimemshukuru Mungu. Nimetembea makanisa yote.
Lakini yalepa.
Mimi nimetoka Coast. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hili kanisa ni la ajabu. Injili inayoongelewa ni ya ile mtume ya zamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati huo tukasema, ai, sasa huyu mtumishi hata sijamwambia niko na nini na amejua shida zangu.
Na amejua shida zako.
Wacha twende tukachukue zile picha zilikuwa zinaambiwa hakuna chochote. Basi tukaleta picha. Tulipoleta picha, mtumishi kupitia Roho wa Mungu akasema, mama uko na growth. Ai, nikasema asante Mungu, kwa sababu hiyo growth kweli ilikuwa imelalia moyo, na moyo ulikuwa unashindwa hata kupampu. Saa ile ukianza kupampu ninaisha kabisa. Lakini wakati aliponiambia nitakuombea, nikaja hapa nikapakwa mafuta na mengine nikapewa nikakunwa, mengine nikabeba nyumbani, nikawa ninapaka tumbo, ninapaka tumbo. Basi kupitia malaika alinitembelea usiku nikiwa nimelala, akaniita kwa jina tukiwa mahali hapa. Wapendwa, nilipokuja mahali hapa akaniombea. Aliponiombea, ai, basi niliporudi nikalala asubuhi. Nilipolala asubuhi kufikia saa 7 nikaona ni kama kitu kimebingirika kwa tumbo. Ai, nikasema hii ni nini? Basi kidogo nikasikia kwenda choo. Hiyo hali ikaendelea mpaka saa 12 ikafunga. Nikalala siku ya pili. Ilipofika hayo masaa saa 7 na nusu, saa 7 ikaanza tena hiyo hali. Nikaenda hivyo chooni mpaka saa 12 hivyo hivyo. Kutoka siku hiyo, yani hiyo growth imeisha.
Amen.
Yani Bwana asifiwe.
Amen.
Akisifa na utukufu na zikumrudie Mungu.
Amen.
Moyo sasa hata siusikii. Umetulia, umenyamaza kimya.
Hausikii moyo wako?
Kweli ulikuwa unashindiliwa na kitu.
Hausikii moyo?
Sisikii. Kwa hivyo mimi nasema sifa na utukufu na zimrudie Mungu.
Sawa.
Hili kanisa nashukuru Mungu. Hata ni vile mimi ninatoka mbali, ningekuwa ninakuja hapa. Najua mimi ni mkosti, lakini wataita. Huko sasa hakuna kanisa kama hili.
Oh. Hakuna, tutafungua.
Hakuna. Amina.
Wapi Taita?
Taita Wundanyi, mimi nitashukuru.
Amen.
Mkifungua injili iliyo hapa ni ya kweli.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe naye, lakini kabla siomba na wewe, ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani. Tuko hapa Roysambu Flyover, katikati ya TLM na Jewel Complex. Ukienda mita 50 utakuwa umefika kanisani. Jumanne na Jumatano tutakuwa na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 8, na kesho ukikuja, Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika Yesu. Tuko na sadi mzuri ya kesho ya kwamba tunaenda kufungulisha watu ili waweze kufunguliwa katika hali ya financial, na Mungu ainue maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako na kabidhi watazamaji wako mikononi mwako Jehova. Baba, ukawainua mkono wako, ukawaponya, ukawatenda mema wale hawana kazi, ukawafungulia wale wamepagawa na mapepo, mapepo ikafika mwisho. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya mvua ambayo inanyesha katika nchi yetu ya Kenya. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wa amani ambayo umeleta Kenya yetu. Baba, pokea sifa na upokee utukufu, kwa sababu ni Mungu naweza na hakuna mwingine kama Jehova. Umejaa neema na umejaa fadhili, umejaa utukufu. Sifa ni zako na utukufu wote ni wako Baba. Ukitendea Kenya, ukiponya watoto wako, ukiwainua na wale wamama na watoto wapatie, jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa, na ni jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na hata kuamini, amen. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.